Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi imeandaa mswada utakaowasilishwa bungeni ambao unamtaka kila anayejihusisha na kilimo kutumia wataalamu wa kilimo, hatua itakayoongeza ajira pamoja na uzalishaji wa mazao ya kilimo ili kufikia malengo ya viwanda na uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Jimmy Mengele ameandaa taarifa kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba wakati wa mdahalo wa kumbukumbu aliyekuwa Waziri Mkuu hayati Edward Moringe Sokoine ulioendeshwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA mkoani Morogoro, ambapo amesema kuwa wakulima wamekuwa wakilima kilimo cha mazoea huku wataalamu wakishindwa kuwajibika ipasavyo. Hivyo amekusudia kupeleka muswada wa sheria bungeni utakaowalazimisha wakulima kuwatumia wataalamu hao.
Kwenda bungeni na sheria ya kulazimisha wakulima kupata ushauri wa kitaalamu. Unataka kulima tu free yoyote, hata kama unakulima unaharibu mambo ya wengine. Weke sheria, mahindi bwana analima, utaki kulima usilime, lakini ili ulime usinahitaji mali bwana shamba wa hapo, kama mkulima akilima vibaya na tukamkamata amelima vibaya, tutakutaka wewe uthibitishe kwamba alikataa huduma yako, vinginevyo na wewe umo.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA mkoani Morogoro, Profesa Gerald Monela amesema hayati Edward Moringe Sokoine alikuwa mtetezi wa wakulima na matumaini yake alikuwa kuona kilimo kinaleta maendeleo katika maeneo yote ya mjini na vijijini.
Alitamani sana kilimo, alitarajia kuwa kilimo kingeweza kutoa ajira kwa wananchi walio wengi, wakiwemo wahitimu wa vyuo, watu wanaoishi mijini na vijijini pia. Wakati fulani alitoa agizo kwamba wafanyabiashara na wauza maduka wapewe ardhi mimea kidogo ya miti ili walime mazao yenye chakula na biashara.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.